Pale Mungu alipokuweka, hilo ndilo jukwaa lako la kimishonari. Hilo ndilo jukwaa lako, hilo ndilo jukwaa lako. Kwa hiyo hakuna yoyote anayesema mimi sina jukwaa, mimi sijapewa kibweta, mimi sijapewa pa kuhubiri. Pale ulipo, popote pale ulipo ndipo jukwaa lako. Kwa uinjilisti wa watengeneza mahema tunasema ya kwamba kile unachokifanya ndilo jukwaa lako. Uwe na tabia njema kazini. Uinjilisti wa watengeneza mahema tunasema uwe na tabia njema kazini. Mathayo 5:16. Maana ninyi ni wainjilisti kule kazini, utamwambiaje mwingine habari njema za wokovu pale na wakati unakula rushwa? Haiwezekani. Je, wewe utafanyaje umishonari kama wewe mwenyewe mnakunywa nayo pombe? Hatawezekana kufanya umishonari. Kwa uinjilisti wa watengeneza mahema, watu wanaokwenda, mkono mmoja umebeba ajira, mkono mwingine umebeba uinjilisti. Wanapaswa kuhakikisha ya kwamba wanakuwa na tabia njema, tabia njema, tabia njema ambayo inawavuta wengine kwa Yesu.
Vivyo hivyo nuru yenu
Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu,
mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema,
wapate kuyaona matendo yenu mema,
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa uinjilisti wa watengeneza mahema tunasema hivi, ni uinjilisti wa namna gani? Ni uinjilisti wa tabia njema. Ninyi Mungu amewaleta kama watengeneza mahema, watu mliokuja mkiwa na shughuli zenu, lakini mnapokuja na shughuli zenu, kazi yenu ni kufanya bidii kuwaleta wengine kwa Yesu. Si mmoja aseme amina. Jamani, simseme amina. Kwa hiyo nuru yenu iangaze. Kwa hiyo ninyi mmekuja hapa, ni lazima nuru yenu iangaze, ni lazima iangaze makazini. Petro wa kwanza 2:12. Kwa unapaswa kutangaza Injili kwa matendo yako, kupitia ajira yako, kupitia kazi unayoifanya. Kwa ile kazi unayoifanya, unapaswa uibadilishe ile kazi, ile kazi iwe ni kazi ya uinjilisti. Kwa kazi yoyote Mungu aliyokupatia unaibadilisha hiyo kazi inakuwa ni utume. Wewe ni mwalimu, unakutana na wanafunzi. Wewe ni daktari, unakutana na wagonjwa. Wewe ni mkulima, unakutana na wakulima. Wewe ni mtu wa kilimo, unakutana na kilimo wenzako. Wewe ni mfugaji, unakutana na wafugaji wenzako. Petro wa kwanza 2:12. Kwa hiyo tunapaswa popote pale tulipo ni makazini, sisi ni wainjilisti, kwa sababu ni wainjilisti pale makazini, na Mungu ametuleta hapa, sio kwa ajali. Mungu ametuleta kama wainjilisti watengeneza mahema, watu ambao wamekuja na kazi zao kama Paulo. Paulo alikuwa anakwenda kuhubiri, anaenda na ujuzi wake, lakini anakwenda na ujuzi wake, anatumia ujuzi wake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na mimi nawatia moyo asubuhi ya leo, tumia ujuzi wako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumia ajira yako kwa ajili ya kuongeza ufalme wa Mungu.